Kwa msimu huu mpya wa mwaka 2024-2025, basi hawa ni wachezaji wa kigeni ambao tutakuwa nao kwa msimu mpya, ambapo kwa upande moja kwa moja tukianza na Steven Mukwala ambaye yeye ni raia wa Uganda. Basi huyu pia ni mmoja kati ya wachezaji wa klabu ya Simba akiwa ni raia wa kigeni huyu kutokea nchi ya Uganda. Basi atahusika katika nchi yetu na mapema kabisa ameshakwisha kumwaga wino Msimbazi na atakuwepo katika kitengo kizima katika safu nzima ya kuweza kushambulia. Basi mchezaji mwingine namba 2 ni Joshua Mutale ambaye yeye ni raia wa Zambia akitokea klabu ya Power Dynamos, tayari ameshakwisha kutua ndani ya wekundu Msimbazi, ambapo katika hao wachezaji ambao nawataja nikiwa nafasi ya pili, basi wachezaji na wanaofuata wataishia 11 ambao hao ndio watakao kuwepo pia. Usipowasikia basi tayari ameshakwisha kuondoka ndani ya wekundu Msimbazi. Basi Joshua Mutale anachukua nafasi ya pili. Mwingine Augustine Okejepha ambaye ni raia wa Nigeria, yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao pema kabisa atakuwepo katika kikosi cha Simba kwa msimu mpya. Mwingine ni Deborah Fernandez Mavambo akitokea ndani ya klabu ya Kongo, timu ya taifa ya Kongo, pia amekuwa akihusika. Basi ametokea huko na amekuja kujiunga na klabu ya Simba akitokea klabu ya Mtondo Stars iliyopo huko Zambia. Mwingine ni Junior Hoa Charles ambaye ni mchezaji anatokea klabu ya Stella Adjame. Yeye pia ameshakwisha kutua ndani ya wekundu Msimbazi mapema kabisa, ni raia wa Ivory Coast. Basi katika upande wa magolikipa mchezaji wa kigeni pia atakuwepo Black Lady ambaye yeye pia ni raia wa Morocco, yeye pia atakuwepo katika klabu ya Simba kwa msimu mpya. Mwingine ni Valentine Noma, raia wa Burkina Faso, pia na yeye atakuwepo ambaye ametokea Lupopo huko katika klabu ya Lupopo kwa basi mapema kabisa. Mwingine ni Kalabou Jamo, mmoja kati ya wachezaji pia ambao mabeki wameletwa kuweza kuchukua nafasi ya wachezaji ambao wamesha kuondoka kama eneo Kinonga Bako. Basi mapema kabisa mwamba huyu mmoja kati ya wachezaji pia wa kikosi cha taifa cha Ivory Coast ni raia wa Ivory Coast. Mwingine ni Chamaloni Fondo, mmoja kati ya wachezaji pia ambao kwa msimu mpya tutakuwa naye tena tukiendelea naye. Mwingine ni Fabrice Ngoma, pia na yeye anakwenda kuungana na wenzake hawa katika wachezaji wa kigeni. Basi wengine ni pamoja na Fred Michael ambaye pia yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye mipango ya kuweza kuendelea katika msimu mpya, lakini tu baada ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora bani kutokana na tunakumbuka aliletwa kwa dirisha dogo, lakini baada ya kuletwa kwa dirisha dogo ilionekana kwamba bado hamna mtu aliyemfikia katika magoli aliyoyafunga. Kwa hivyo akaona ni vyema basi tubaki naye wewe na kitu, japokuwa kwenye mfumo wa Simba bado alikuwa hajafiti vizuri. Basi huyo ni Fred Michael, tutakuwa naye katika msimu mpya. Basi hao ni wachezaji ambao wapo 11, lakini kwa mujibu wa sheria za TFF basi wanatakiwa waweze kuwa 12 wachezaji wa kigeni. Hapa ikiwa wachezaji 11 kujaribu kucheki katika upande wa klabu ya Simba. Kumbuka amechukua kukamilisha dili la usajili wa Yao Jean Charles ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia tutegemea kabisa wataweza kujiunga na wekundu Msimbazi katika msimu mpya. Yao Jean Charles huenda akachukua nafasi namba 12. Endapo lolote likatokea, basi Fred Michael anaweza kumpisha Elie Mpanzu au yeyote yule anaweza kumpisha Elie Mpanzu au Yao Jean Charles anaweza kabaki Elie Mpanzu akaweza kuja. Klabu ya Simba bado wanapambania waweze kumpata Elie Mpanzu aweze kufikisha wale 12 ambao wanahitajika. Basi klabu ya Simba imeweza kutoa thank you kwa Willy Onana, Sadio Kanouté, Babacar Salim, Pamoja Jobe, Abdul Klam, wote hawatakuwepo katika kikosi cha msimu mpya, ambapo inatazamia kabisa Abdul Klam aweze kumpeleka kwa mkopo, Pamoja Jobe pia aweze kumpeleka kwa mkopo. Pia wengine kama vile kina Sadio Kanouté, yeye mkataba wake umeshaisha na hana mpango kuweza kuendelea. Onana bana alipata ofa kutoka katika klabu ya Super Sport, wao wanamhitaji na alisema yupo sawa kabisa kuweza kuondoka. Basi hao ndio mambo katika msimu mpya, wachezaji wa kigeni 12 au ni 11, basi ambao nimewataja. Basi mambo yanaendelea, nitakujuza mambo mengi.